In 1 hapa. Yaani tunaposema 3 in 1 maana yake ni nyumba ya kukaa kaya ngapi? Nyumba moja ila kaya tatu zinakaa walimu. Tumewapunguzia adha. Mwalimu akaa mbali kidogo na nyema sononeko na umbali na nini, anaweza asifanye kazi kwa moyo mzuri. Issue sio kufundisha tu, moyo ule uwe mzuri. Fikiria mimi afisa tarafa sipendi kazi yangu. Unafikiri nitawahudumia nyinyi vizuri? Kidogo tu kamata huyo, weka ndani. Una hasira hasira, una stress. Sasa ili kumuondolea mwalimu stress, anatengeneza mazingira rafiki ya shule, ya mahali pa kukaa. Tulipewa milioni 90 pale, na hizo ni za mapato ya ndani. Lakini hata hapa tulipewa hela, si ndio? Kwenye ofisi hii hapa tulipewa milioni 5 ya mapato ya ndani. Mimi nakumbuka tulipewa hela hapa, si ndio? Lakini kwa mujibu wa kata, manake nani Vilikinge tumepewa milioni 50 kumalizia zahanati. Walianza wananchi, tumepewa milioni 50. Lakini sasa hivi tumepewa milioni 50 nyingine. Wanataka pale iwe kama hadhi ya dalili fulani ya kituo cha afya kwa ajili ya kujenga matenki ya maji, masuala ya yale ya kuchomea matakataka yanayotoka kujifungulia kina mama, na placenta pit, mahash pit na kadhalika, yatajengwa pale. Lakini Luvulunge hapa tumepewa fedha milioni kama 40 na hivi kwa ajili ya kujenga matundu ya vyoo. Mnanipata vizuri eh? Tumepata fedha nyingi. Lakini nikiwapa taarifa za tarafa, msidhani ninyi ndio mnapewa peke yenu. Pale Iwawa sekondari tumepewa milioni 415, 415 kujenga madarasa 15 pamoja na matundu 20 ya vyoo, na yameshakamilika ya kisasa. Yaani mtoto anapoingia ni vioo tu vinameremeta marumaru safi kabisa kabisa. Pale Iwawa sekondari. Lupallilo sekondari tumepewa milioni 415 hivyo hivyo kujenga madarasa 15, 15 na matundu 20 ya vyoo. Nayo yameshakamilika. Lakini sio hivyo tu, ukienda shule ya msingi Tandala tumepewa hela milioni 66 na kupitia mfuko wa TASAF tumejenga madarasa mawili na ofisi. Lakini sasa hivi pale pale shule ya msingi Tandala wameleta milioni nyingine 92 kujenga jengo la utawala. Ni walimu wa shule ya msingi wawe na jengo lao la nini? La utawala. Ukienda Mang'oto sekondari tumepewa milioni 375 kwa ajili ya kujenga madarasa 12 na matundu 20 ya vyoo. Lakini yalipokamilika tu msimu wa mwaka jana kuja mwaka huu tumepewa fedha nyingine pale milioni 280 ili wajenge mabweni mangapi? Mawili ya kisasa. Lakini kabla ya hapo tulipewa milioni 80 kujenga bweni la kisasa pale la wasichana. Ukiachana na hapo tulipewa milioni karibu 500 na hapo hapo Mang'oto sekondari tukajenga nyumba za watumishi kama tatu hivi za kisasa. Sawa? Tukajenga madarasa ya kisasa. Kwa mambo yanakwenda vizuri sana. Lakini ukija hapa Lupallilo hapa tulipewa milioni 500. Zile za makato ya simu mnazikumbuka? Matozo tozo yale tulioona yachukia yale. Sasa wana Makete tulinufaika. Tulipata bilioni 1. Bilioni 1. Bilioni 1 mnazifahamu nyinyi? Tunatamka tu lakini kuzibeba hapa hakuna anayeweza kubeba. Sasa ile bilioni 1 ndugu zangu, ni kwa wale wasiojua, haya ni mafanikio ya serikali ya awamu ya 6. Tulijenga kituo cha afya cha kisasa makao makuu ya tarafa pale. Milioni 500. Na milioni 500 nyingine zilienda tarafa ya Bulongwa. Lakini ile hospitali yetu ya wilaya hapo kwenye tarafa yangu, mimi nazungumzia kwenye tarafa yangu, tumepewa milioni 300 kujenga jengo la dharura. Sawa, emergency. Lakini halmashauri ilileta milioni 80 kuchangia ujenzi huu. Tukaletewa milioni 900 kwa ajili ya kukarabati ile jengo la hospitali la wilaya, liko vizuri mno mno. Lakini sio hivyo tu, kwenye tarafa yangu hapa tumepewa almost bilioni 3. Wanataka kuhamisha ile ofisi ya mkurugenzi ijengwe hapa Dombwela kwa hapa pembeni, jengo la kisasa kabisa la gorofa. Lakini ndugu zangu, sio hivyo tu, ukienda Isapulano oye! Isapulano oye! Kwenye miradi ya maji hapa hapa mmepewa bilioni 2 na point, au tumesahau siku zetu tumezindua hapa bilioni 2 na point, ambao mradi wa maji unatoka hapa Isapulano unaenda Iwawa unaenda mpaka Maleusi, bilioni 2.036. Umeshasahau ndugu zangu. Mabomba haya mnayoona si ndio kwa ajili ya hiyo fedha. Kwa ndugu zangu, serikali inafanya mambo makubwa na inafanya kweli kweli, inataka kuwarahisishia wananchi ili wasipate shida. Na haijaishia hapo. Serikali yetu itaendelea kuwasikiliza wananchi na kwa kadiri ya mapato ya ndani na kwa kadiri ya mahitaji ya wananchi itaendelea kufanya ili wananchi waweze kupunguziwa matatizo yao madogo madogo, na hizo ni sehemu ya kero ndogo ndogo. Isapulano.